Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo sura yake 49 kuanzia mstari wa kwanza. Mzee Yakobo alikuwa anawaita wanawe ili awabariki. Anasema Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie atakawapata siku za mwisho. Kusanyikeni ninyi wana wa Yakobo, msikilize Israeli baba yenu. Rubeni mzaliwa wangu wa kwanza. Anatoa sifa za Rubeni, mzaliwa wa kwanza, nguvu zangu, malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu kwa sababu ulipanda kitanda cha baba yako akitia unajisi, alipanda kitanda changu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Rubeni alitamkiwa maneno ya baraka na baba yake, lakini baadaye kwa tabia yake mbovu maneno yale yakatenguliwa na baba yake. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Akaambiwa, kwa sababu ulipanda kitanda changu hautakuwa mtu mkuu.
Ndiyo.
Akashushwa kwa tabia mbaya.
Yes.
Tabia mbaya hukushusha chini.
Ndiyo.
Baraka zote alikuwa pewa Rubeni, lakini kwa sababu ya tabia aliyoonyesha ya kupanda kwenye kitanda cha baba yake, Rubeni akalaaniwa. Tabia mbaya huleta laana kwa mtu.
Ndiyo mama.
Aidha umeificha ndani ya moyo wako, lakini bora ni tabia mbaya huleta laana, mahangaiko, kilio, huzuni. Na kuombea mchana wa leo, Roho Bwana akusaidie ubadili tabia.
Yes mama. Yes. Amen.
Kuna tabia ambazo zinampendeza Mungu na kulinua jina la Bwana mahali mahali.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amen.
Yohana sura ya 8 mstari wa 27 anasema, naye alinipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Yohana sura ya 8 mstari kuanzia 29. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu. Kwa sababu gani asiniache peke yangu mimi Jeni, mimi Eliza? Kwa nini asiniache peke yangu?
Ndiyo.
Kwa sababu nafanya yampendezayo.
Yes, amina.
Ukifanya tabia nzuri ya kumpendeza Mungu, nataka nikuambie hata kuacha peke yako.
Hey. Yes.
Utalia yuko hapa, utaita yuko hapa, watashindana lakini hawatashinda.
Ndio. Amen.
Kwa nini wasishinde?
Hawatashinda. Yes.
Bwana yuko pamoja na wewe.
Yes, mama.
Kwa nini yuko pamoja na wewe? Kwa sababu unafanya yampendezayo Mungu.
Hey. Aliye hai.
Pigie Yesu makofi yanayostahili.
Amina. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amen.
Unajua zamani wakati mimi naokoka, ili uonekane mtu wa maombi sana wa kiroho lazima ukonde.
Ndio.
Umeshayaona hayo? Wangapi wanajua hilo? Wako wazee wanajua hapa. Yaani uwe mtu wa kiroho, kanisa likutambue, watu wakujue, lazima ukonde. Chikondile.
Ndio.
Chembamba. Ukitembea unatembea hivi. Yaani upepo unakupeleka tu. Mtu wa rohoni huyu, mtu wa maombi huyu, mtu anamtafuta Bwana huyu, mtu anayempenda Mungu.
Ehe. Ndio.
Imekula kwako.
Ndio mama.
Siku hizi watu wenye vitambi, watu walionona, lakini ni watu wa rohoni, ni watu wa maombi.
Hey. Leo wote. Yes mama. Ndio.
Arabakaseketa makore bakata.
Hey.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes mama.
Maisha ya rohoni, tabia ya rohoni haipimwi kwa umbo lako.
Ndio.
Basi watu tulikonda enzi hizo mwenzangu we. Hey. Tuonekane yani tuko kiroho. Hatunywi chai, hatuli ugali, hatuli ubwabwa, vimaji tu. Alafu hatuombi sasa.
Ndio.
Midomo mikavu. Tena unaibabua babua hivi. Uonekane kwamba yani wewe kabisa umefunga saumu. Nakwambia acha tu, saumu ya leo imenichukua vibaya nakwambia. Yaani nakwambia leo tangia juzi kwenye maombi. Alikula ubwabwa, alikula maharage. Mwili tu umekataa.
Ndio.
Lakini akiingia ibadani, we. Sisi watu wa rohoni. Mwenzetu sisi wa rohoni siku hizi tuna vitambi eh?
Ndio.
Tumenona eh?
Yes.
Alafu tuko rohoni vile vile. Tuna tabia ya maombi.
Ndio. Yes, mama.
Maana Bwana hutuisha, hutufanya upya siku hadi siku.
Ndio. Siku.
Mambo ya rohoni hayatambulikani kwa jinsi ya mwilini.
Ndio mama.
Wewe funga sana, toa magamba yale mdomoni sana. Mimi mwenzio nikifunga na paka lipstick yangu, mwenzangu kicheka haka.
Ndio.
Nakwenda mbinguni tu, nakwenda mbinguni tu, nakwenda mbinguni tu, nakwenda mbinguni tu, nakwenda mbinguni tu. Alafu nimefunga. Kwani inahusu?
Ndio.
Kwani lip shine nafanya sifunge, naweka lip shine yangu na shine mdomo wangu, sitaki magamba gamba mimi.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Sasa mtu akifunga, mlokole wa sasa akifunga, we mpishi apite.
Amina.
Walininyima uji. Uji, uji, wanagombea uji kanisani, we vipi wewe?
Hey.
Hey, kama uji umeisha, Bwana atukuzwe.
Ndio. Yes.
Kama uji upo, Bwana atukuzwe.
Ndio. Hey.
Najua saumu yangu imefika mbele za Bwana.
Amina. Ndio. Amina mama.
Mtu wa tabia ya rohoni, mambo yote huyachukulia sawa.
Ndio.
Nimepata, atukuzwe Bwana.
Yes.
Nimekosa, atukuzwe Bwana.
Amina.
Mtu wa tabia ya mwilini akijiingiza rohoni, akijifanyisha rohoni, wewe mtaona vituko hapo. Ile mihogo ya nazi walipewa watu wa mbele tu. Hii nayo kula hajakolea nazi. Mpaka nazi unapima.
Ndio. Hey.
Ule uji wa kwanza ule ulikuwa ukwaju. Huu wa pili huu dona. Dona lenyewe hata ndimu halina. Wewe si ufungue tu, si umefunga.
Ndio.
Mtu wa tabia ya mwilini ana vikwazo.
Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Naongea na watu hapa, mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Hey.
Bwana asifiwe.
Tina. Yes, mama.
Haleluya.
Amina. Ndio.
Mtu wa tabia ya mwilini anapenda kuwaogopa watu. Anaogopa watu.
Ndio.
Watu watanionaje? Watu watasemaje?
Hey.
Watu watanielewaje? Wewe sema, Mungu atanielewaje?
Yes, mama.
Mungu ananionaje?
Ndio.
Hebu kusomea andiko hapa. Kitabu cha Mithali sura 29 mstari wa 25. Biblia inasema kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama.
Yes, amina.
Usiishi kuwaogopa ogopa watu, unaletewa mtego. We mtumaini Bwana, waheshimu watu.
Yes, amina.
Heshima kwa watu wote.
Ndio.
Lakini na wewe usifanye watu wakuogope sana. We sio Mungu wewe.
Hey.
Usiwafanye watu wakuogope kama Mungu. We sio Mungu.
Ndio.
Na wewe unayemweka mwanadamu kwenye nafasi ya Mungu unalo.
Hey.
Anakwambia kuwaogopa wanadamu huleta mtego. Kitendawili hicho, tegua mwenyewe.
Yes.
Kuwaogopa wanadamu huleta mtego. Kumpa mtu nafasi ya Mungu huleta mtego.
Ndio.
Kumwabudu mtu huleta mtego.
Yes.
Lakini watu hatujui. Unamwona mtu unataka kumwabudu kabisa, tayari uko kwenye mtego.
Ehe.
Heshimu watu, wapende watu, usiogope watu.
Yes. Ndio.
Na wewe usifanye uogopewe kazini.
Yes.
Bosi ukiingia tu ofisini, yani watu wanatafutana, huyu kwenye meza, huyu kwenye ngazi, ili bado umeingia na watu wako salama tu, kazi wamefanya vizuri, lakini kwa sababu wanakuogopa kwa tabia yako ya ukatili.
Ndio. Yes, mama.
Kwa hiyo ukiingia tu ofisini, watu wote Bosi, habari za asubuhi bosi.
Ehe.
Yaani kila mtu anatafuta njia yake. Habari za leo bosi. Shikamoo bosi. Shikamoo bosi. Shikamoo bosi.
Eh.
Mara nne nne anakuogopa. Maana wewe ni mkatili, una tabia ya ukatili.
Ndio.
Anajua kama umeamka vibaya tu hana kazi.
Eh.
Usiishi na watu wakuogope kama Mungu.
Yes, amina mama.
Watu wakuheshimu kama bosi wao, kama mtumishi wa Bwana, kama rafiki yao, lakini wasikuabudu, usiwaogopeshe.
Yes. Ndio. Yes. Amina. Ndio.
Natangaza sadaka ya madhabahu milioni 5.
Hey.
Kama huna unalaanika. Wiki nzima hiyo tembea kwenye laana. Hapana.
Eh.
Watu wa tabia rohoni wakisikia kauli moja ya kiongozi wao, njoo utoe, anakuja anatoa, maana utii ni tabia ya rohoni.
Ndio. Yes, amina.
Lakini sasa bwana, mmetoa asubuhi, mmetoa juzi, mmetoa jana. Wewe tukikuhesabia hewa unayovuta wewe tangia wiki iliyopita mpaka leo, kama ni unit ziko ngapi?
Kweli.
Ni nyingi tu. Lakini Bwana anakuambia utoe kile ambacho unacho, sio nje ya kile ambacho hauna.
Ndio.
Unasema hata hii 10,000 hii mwenzangu nikitoka hapa, nikitoka hapa Golden Fork kwenye futari. Naongea na mtu hapo.
Yes. Hey.
Hii mwenzangu anakaa saa 12 aka kwenye futari pale Golden Fork, uji wa ukwaju na miogo.
Ehe. Hey. Dina. Yes, mama.
Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Watu wanafuturu jamani, kwani uongo? Ule uji si ni mtamu jamani? Watu wanakunywaga uji mwenzangu, kwambia kama wewe hujui nakwambia hivyo. Watu wanaenda kwenye uji pale, kwa jina la Yesu natakasa uji huu, takasa futari hii kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyekiti wa panga, apostle wa panga naona hana mbavu. Anafuturu huyo hata anavyoona. Kwani ni dhambi?
Eh.
Wewe takasa tu, kama kuna vitu vitu kwa mimi sijui, takasa kwa damu ya Yesu.
Ndio.
Alafu aka na chupa yako kanywa nyumbani, kwani ni dhambi? Si ni uji? Si unaomba? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mtu mwenye tabia nini? Ya rohoni.
Yes.
Anasema leo sitakunywa uji, leo sitakula futari, naitoa hii 10,000 kwa Bwana. Namtolea Bwana
Yes.
kwa moyo wa shukurani, kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa hiari, sio kwa kuogopa, sio kwa vitisho.
Ndio mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, amina.
Ayubu sura ya 15 mstari wa 6, Biblia inasema kinywa chako mwenyewe cha kuhukumia makosa, wala si mimi, na midomo yako mwenyewe hushuhudia juu yako. Kinywa chako kinakushuhudia makosa. Wewe ni mtu wa mwilini, una matusi mengi, una masengenyo mengi, una maneno ya uongo, una maneno ya fitina.
Kweli.
Bwana anasema si mimi, na midomo yako mwenyewe hushuhudia juu yako kwamba wewe ni mtu wa mwilini, mtu wa tabia ya mwilini.
Ndio.
Ushauri wangu mchana wa leo, Bwana akusaidie ukawe na tabia ya rohoni.
Yes. Amina mama.